Tawala wilaya ya Rufiji. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Meja Goele, lakini pia kwa niaba ya serikali ya wilaya kuwashukuru uongozi wa TMDA kwa kuona umuhimu wa kutuletea dawa kama wilaya. Sisi kama wilaya tunalo jukumu la kuhudumia au kutoa huduma za tiba kwa wananchi. Kwa hivyo dawa hizi ambazo zimetolewa siku ya leo na TMDA tunadhani kwamba zitakwenda kuwa ni dawa muhimu kwa watu wetu na zenye faida. Kwa hivyo tuahidi tu kwa niaba ya uongozi wa wilaya kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na TMDA, lakini pia tuahidi kwamba dawa hizi zinakwenda kutumika vilivyo, kwamba utaratibu utakuwepo, utaratibu tu mzuri wa kutawanyisha dawa hizi kwa zahanati zetu ili wananchi wetu waweze kupata matibabu bila kusimama. Kwa hivyo niseme tu asanteni sana kwa kuona umuhimu wa kutuletea dawa hizi.
Kwa majina naitwa Dr. Hamisi Abdalla, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Kipekee na mimi niungane na kiongozi kutoa shukrani kwa TMDA kwa kutupatia hizi bidhaa za afya. Kimsingi tuna uhitaji wa hizi bidhaa kwenye fasiliti zetu. Ukizingatia kwa mwaka huu mpya 2024/25 tuna fasiliti mbili tunaenda kuzifungua ambazo kimsingi zitahitaji sana hizi bidhaa za afya kwa ajili ya kwenda kuanzisha zile huduma. Kwa hiyo dawa hizi kutoka TMDA zimekuja muda mwafaka ambapo kimsingi zitatusaidia kwenda kuanzisha huduma kwenye zile zahanati mpya ambazo tunazoenda kuzizindua kwenye mwaka huu wa fedha 2024 2025. Zitasaidia pia kuleta morale kwa watumishi, sababu mtu anapofanya kazi na kunapokuwa na bidhaa za afya, kwa hiyo inamsaidia hata kutoa matibabu bora kwa wananchi. Kwa kikubwa tu niseme hizi dawa zimekuja muda mwafaka, zitaenda kusaidia kwenye zile zahanati zetu mpya ambazo tunazoenda kuzizindua kwa mwaka huu. Nashukuru sana TMDA.
Kwa jina naitwa Adonis Bitegeko, ni meneja wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kanda mashariki, kanda ambayo inasimamia shughuli za udhibiti wa dawa na vifaa tiba katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Pwani. TMDA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Afya yenye jukumu la msingi la kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa dawa na vifaa tiba. TMDA katika majukumu yake ya msingi katika mwaka uliopita wa fedha mwaka 2023/24 iliweza kubaini na kukamata dawa na bidhaa mbalimbali ambazo zilionekana kwamba ziko katika maeneo ambayo haziruhusiwi. Dawa hizi na vifaa tiba hivi vina thamani ya milioni 21,715,150 fedha za Kitanzania. TMDA ilifanya uhakiki wa dawa hizi kuona kwamba zinafaa kwa matumizi na badala ya kuziteketeza ikaona kwamba kuna umuhimu wa kuzigawa katika wilaya ya Rufiji. Na katika ugawaji huo tuliangalia kwamba maeneo yenye uhitaji yako mengi, lakini tukaona kwamba wilaya ya Rufiji kama mnavyofahamu ilipata changamoto ya athari za mafuriko kutokana na mvua kubwa, lakini pia kuna vituo vipya vya afya vinajengwa, zahanati kama alivyosema hapa mganga mkuu wa wilaya, kama kuna zahanati mbili zimejengwa, kwa hiyo zina uhitaji wa dawa na vifaa tiba. Sisi kwa kulibaini hilo tukaona kama kuna haja kuja kusaidia na kuzileta hizi bidhaa huku kwa ajili ya matumizi, na kimsingi kama ni bidhaa ambayo ni bora na salama baada ya kuwa tumezifanyia uhakiki, na tunaona kwamba zitasaidia katika kuimarisha huduma za afya katika wilaya ya Rufiji. Na sisi pengine rai yetu ni kwamba kwa halmashauri zote zile ambazo za Ambazo tunashirikiana nazo katika udhibiti wa dawa na vifaa tiba ni kwamba kuweka mkazo zaidi katika udhibiti wa dawa na vifaa tiba ili kuona kwamba kile ambacho kinatumika katika maeneo yetu kiko bora na salama. Na sisi TMDA pia tunawasa pia wafanyabiashara wanaotoa huduma basi kuzingatia sheria, kuona kwamba dawa na vifaa tiba basi ni vile ambavyo wanaruhusiwa kuwa navyo na kusambaza. Wale wa jumla basi wanapouza dawa kwenye maduka ya rejareja kama maduka dawa muhimu, basi wauze dawa zile ambazo maduka dawa muhimu wanaruhusiwa kuwa nazo. Lakini pia wale ambao wanafanya biashara dawa ya rejareja wahakikishe kwamba dawa walizonazo zile ambazo zimesajiliwa, lakini pia wauze dawa ambazo wanaruhusiwa kuwa nazo, wasiuze dawa za serikali. Kwa hiyo sisi tunaomba tuendelee kupata ushirikiano kwa pamoja na tutaendelea kushirikiana. Sisi kama taasisi ya Wizara ya Afya tuna jukumu la msingi pia kuchangia kuona kwamba tunalinda afya za wananchi.
Masela ni mkazi wa Utete. Mimi naitwa Saidi Ibrahim Masela, ni mkazi wa Utete Rufiji. Kwa hiyo mimi nashukuru sana hawa TMDA kwa kutuletea dawa hapa, kwa sababu tuna changamoto ya dawa. Sababu unaweza ukaenda pale hospitali ukataka kwa nani pale ukalipia dawa, naambiwa dawa nyingine zinapatikana dukani. Kwa hiyo nashukuru kwa sisi watu hali ya chini, leo dawa zimefika hapa. Nafikiri changamoto itakuwa zimepungua za dawa, usumbufu wa dawa utakuwa umepungua kwa sababu tutakuwa nafuu imeshapatikana pale hospitali. Wito wangu kwa serikali, nashukuru sana kwa sababu sisi tulikuwa kama mimi nilikuwa sifahamu kama nani ya dawa ipo. Kwa hiyo katika kufika hapa mimi nashukuru, kumbe hili jambo linawezekana na serikali inatujali sisi watu wa hali ya chini kutuletea madawa kama haya.